Kwa jina naitwa Oscar Lampadi, shabiki wa Simba Sports Club mnyama.
Labda tuambie wapi ambapo leo mlifanikiwa zaidi goli la mapema zaidi.
Cha kwanza, unajua mtu ukiwa na mimba usijidai sana, inaweza ikatoka. Kwa hiyo wao walijiona wana mimba wakajua watazaa tu, matokeo yake mimba imetoka.
Na labda tuangalie leo Young Africans wapi ambapo unafikiri walifeli zaidi?
Wamefeli kwa sababu ya ubora wa wachezaji wa Simba. Ni hilo tu.
Hivyo tu.
Hivyo tu, hawana kitu shehe. Ila mimi nampa salamu ndugu yangu Bwana Haji Sande Manara. Sawa, hizi salamu zimfikie. Hii ndo Simba iliyomlea kutoka kwenye kudaiwa na CCM mpaka sisi tukamfanya leo hii ana watu. Salamu zifike kwa Bwana Haji Sande Manara. Hii ndo Simba iliyomlea mpaka leo hii, wakati anadaiwa na CCM, sisi ndo tumemlipia deni. Kwa hiyo akumbuke Simba Sports Club ni hatari. Tunamfunga Vita, tumemfunga National Real na leo tumempiga Yanga 2, kachezea hapo.
Na labda tafsiri yake sasa kuelekea katika michezo ya kimataifa, hasa mnampiga mtani ni nini?
Tunaenda kwenye mechi za kimataifa. Kwanza unataka ujue kimataifa imejulikana Tanzania kwa ajili ya Simba Sports Club. Hao wengine wamekurupuka juzi tu. Sisi tumeanza kucheza miaka 4 yote tunaishia robo. Sawa bwana. Tumetolewa mechi 2 kama sikosei katika miaka yetu 4. Lakini yote tumefika robo. Hao wenzetu ndio kwa mara ya kwanza wanafika. Sawa bwana. Walizila leo wamebeba mabango ya Azam, Azam damdamu. Walizila wakasema oh, sisi kama hivyo, kama vipi namna gani tafute uwanja. Tukamwambia basi sawa, tafuteni uwanja. Leo wamebeba mabango wanalazimisha.
Na labda kwa kumalizia, mashabiki wa Young Africans unawaambia nini?
Nilikuahidi siku ile, nilikuahidi tunashinda goli ngapi?
Yeah.
Pale.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga wakalale tu, wamelowa.
Nilikuahidi siku ile tunafunga goli ngapi?
Labda tuambie kwa majina yako na wewe ni shabiki wa timu gani?
Naitwa Marco Mhela, mshabiki wa timu ya Simba.
Ile umepokea matokeo
Siku ile pale ulinihoji, nilikuahidi kwamba Simba tunashinda goli 2. Uongo kweli?
Ukweli.
Sasa unasemaje?
Unajisikiaje?
Niko vizuri. Najisikia raha sana.
Na labda hii furaha yako unaipeleka wapi sasa hivi?
Naipeleka kwa wana Simba. Yaani burudani. Watatukoma, watatutambua, hawatuwezi, tumevunja mwiko. Tumevunja mwiko. Tumevunja mwiko.
Mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga inabidi watulie, wajipange tena. Hawa ni watani zetu, lakini watulie wajipange tena.
Shukrani sana.
Amin.
Ukianza kwa majina yako, wakati tunazungumza mara ya kwanza kabisa ulitabiri ushindi wa goli 2. Ukianza kwa majina yako na wewe ni shabiki wa timu gani?
Oh, mi Jean-Marie Kisima, naitwa Hashim Omar kutokea Congo Brazzaville. Toi la vida, pourquoi je suis ici je Simba? Oui, oui, ça va, ça va, ça va. Jean Maleke. Oui, Simba imetufanyia mambo mazuri sana. Imetufanyia mambo mazuri kumkanda huyu mtoto na nilikwambia tutashinda. Sasa wenzetu hawa wa Yanga wakae watulie, wamedoda.
Na labda tuambie hizi goli 2 ulizitabiri vipi?
Hizi goli 2 kama mimi ni mshabiki kindakindaki wa Simba. Lia lia, najua kufungwa, kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Leo hii nimesema hawa Yanga, nasema mara ngapi? Mara pili. Hawa Yanga ni lazima tutawafunga. Washabiki wa Simba niliwaambia duniani kote wasiwe na chance, wasiwe na pressure. Hii game sisi tunashinda. Niliwaambia kabisa.